Leo tupo katika hospitali ya rufaa ya mkoa ya Amana katika tukio muhimu kabisa. Kama unavyoona nyuma kwenye bango hapa kunasomeka uzinduzi wa mpango wa upanuzi na uboreshaji wa majengo katika hospitali ya rufaa ya mkoa Amana. Kwa hiyo lengo kubwa kabisa ni uzinduzi wa mpango na uboreshaji wa majengo. Na katika tukio hili muhimu kabisa, mgeni rasmi ni mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Albert Chalamila, ambapo amefika hapa kuongoza mpango huu ama lengo hili muhimu kabisa. So karibu kuangalia kile ambacho kinaendelea hapa, kuweza kujua lipi ambalo linakuja mbele. Niite Esco, asante.
Wiki chache zilizopita, wachache mnaweza mkawa mlinisikia kukiwa kuna heka heka pale Kariakoo za ufungaji wa maduka. Moja statement ambayo nilisema, hebu imagine daktari, nurse, muuguzi wamegoma katika nyakati ambazo appendix imepasuka, katika nyakati ambazo moyo umeleta hitilafu, katika nyakati ambazo mama mjamzito anatakiwa kufanyiwa operation ili ajifungue salama, katika nyakati ambazo ajali imetokea, mifupa imepasuka, inamhitaji surgeon, nyakati ambazo mgonjwa amepata madhara makubwa, anamhitaji daktari kwa masuala ya kidharura. Je, hali itakuwaje kama daktari, muuguzi, nesi wakigoma huko hospitali? Majibu ambayo yalitolewa yalikuwa ni mepesi sana, na bado mimi nikajibu kitu kimoja, nikasema kwa muuza nguo wala sio issue sana, unaweza ukafunga hata kwa miezi 6 ukafungua, kwa sababu hata mimi nanunua nguo mara moja kwa miezi 6. Majibu hayo ukiangalia unaweza ukamuona kama mkuu wa mkoa ni jeuri, lakini nataka niwathibitishieni mkuu wa mkoa sio jeuri, ila nilikuwa najaribu kuphilosophize na kuangalia ukweli wa mambo yanayohitaji uharaka, lakini huyo mtu ambaye tunamtegemea katika uharaka hagomi, lakini sio kwamba matatizo yake yamekwisha. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hoja yangu ya msingi ni kwamba yule anapogoma, mwalimu amekubali kumfundisha mtoto wake. Yule anapogoma, daktari amekubali kumtibu mama yake. Yule anapogoma, dereva amekubali kumpeleka shule mwanae. Yule anapogoma, maduka mengine yako wazi, yakiwepo maduka ya madawa. Yule anapogoma, rubani amekubali kuirusha ndege akapata matibabu India. Kwa lugha nyepesi, kama tunadhani migomo ndio suluhisho la kutatua matatizo, siku moja tujaribu kila sekta igome, ili kila mmoja aweze kujua umuhimu wa mwenzake. Inawezekana unaweza ukajiona wewe ni muhimu sana kwa kuwa umegoma peke yako na kwa kuwa kuna huduma zingine zinafanyika, lakini binti wa nyumbani pale nyumbani afiche funguo za chooni, agome kufungua choo, agome kumhudumia mwanao, agome kufanya kila kitu, ndipo takupa kuja kujua kumbe huyu ni wa muhimu pengine hata kuliko mimi. Ndugu zangu wana Amana, Dr. Kiwelo amejaribisha kutrace na kureverse back kwenye historia ya uanzishwaji wa Amana. Miaka 70 ya hospitali hii tangu mwaka 1954, kipindi cha Sir Edward, wakati wapigania uhuru wakiwa wakipata madhara wanakuja kutibiwa hapa. Leo ni miaka 70 baada ya hapo. Juhudi kubwa sana zimekushafanyika na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa nyakati tofauti. Na mwaka wa fedha 22/23 imeletwa hapa si chini ya bilioni 8 ambayo ilifanya kazi ya kununua CT scan, digital x-ray, baadhi ya vifaa vingine vya utakasaji wa damu kwa maana dialysis, pamoja na huduma zinginezo za ukarabati wa majengo madogo madogo. Lakini kuna mdau wetu pia naye mmoja akajitokeza pamoja na wadau wengine wengi, anaitwa Edha, mmiliki wa Camry Oil, naye akaanza kutujengea jengo hili. Wapo watu ambao waliomba kwake au yeye mwenyewe alijitokeza, lakini hela hizo watu wangeweza kuingiza mfukoni, lakini yeye akaona alete jengo hili hapa. Hebu pia tumpigie makofi mengi sana. Juzi wakati pia anazungumzia masuala kadhaa, nilizungumzia umuhimu wa kodi zetu kama Watanzania, kwamba ni kwa kodi zetu tunaweza tukafanya mambo mpaka mahali fulani, lakini kwa misaada ya wadau tunaweza pia tukafanya jambo mpaka mahali pengine. Leo hii management ya hospitali yetu ya Amana wanakuja kwa pamoja sasa kukuangalia namna gani tuitanue ama kupanua huduma za majengo pamoja na huduma za kitiba katika hospitali yetu. Leo tunahitaji zaidi ya bilioni 3. Zitoke wapi? Tukimwambia Mheshimiwa Rais Samia ameshaweka mkono wake mkubwa mwaka 2022-2023 na bado anaendelea kuweka mkono wake, na hata sisi watumishi tunaendelea kulipwa pia kwa kutumia pato hilo hilo la taifa letu. Ukienda Ocean Road kuna maboresho makubwa sana, ikiwa ni pamoja na kufunga kifaa kikubwa sana cha PET CT scan ambacho hakijawahi kuwepo katika ukanda wa East Africa. Lakini ukienda pale JKCI kuna uwekezaji mkubwa umefanywa. Ukienda Muhimbili Moi, uwekezaji mkubwa sana umefanywa. Hizo ni hospitali za rufaa katika ngazi ya taifa na ambazo leo zinaliliwa na hata kupokea wageni wengine kutoka nchi wanachama wa Afrika ya Mashariki. Na juzi tumekwenda hospitali tumewakuta baadhi ya wagonjwa kutoka Msumbiji kuja hapa kwenye hospitali yetu. Kwa hiyo kwa lugha nyepesi, hospitali zetu za mkoa ambazo ni za rufaa, Amana, Temeke, Mwananyamala, zimeshaelemewa kwa namna fulani. Kuelemewa kwake kunapelekea hospitali hizi nilizozitaja kubwa za taifa zielemewe zaidi. Na mpaka baadaye kuna mazungumzo tena hapa ambayo Mheshimiwa Rais kama mliona amefanya ziara yake pale Korea Kusini. Moja ya mijadala inayoendelea ni ya kuboresha hospitali yetu ya Muhimbili, ikiwezekana hata kuja kuipiga chini na kuijenga upya. Na Mheshimiwa Waziri wetu wa Afya, katika maoni ya awali kabisa imeonekana kuivunja na kuijenga upya itatumia zaidi ya bilioni 500. Lakini presentations hizi za awali, Mheshimiwa Rais anaelewa umuhimu wa kuweza kuboresha sekta hiyo ya afya. Sasa kwa hapa Amana leo tunapiga hodi. Leo tunazindua mpango maalum wa maandalizi ya harambee kabambe itakayofanyika tarehe 31 mwezi wa 8 2024. Na harambee hii itafanyika eneo la Mlimani City, na mgeni rasmi ameombwa mmoja viongozi wakubwa, na ambaye atakapothibitisha tutatoka tena kwenu kuja kuwaeleza nani amekubali kuja kuwa mgeni rasmi siku hiyo. Tukasema leo tuanze na maandalizi. Na katika maandalizi wamejitokeza watu kadhaa. Moja, ndugu yetu Joseph Kusaga, mkurugenzi mtendaji ama mwanahisa wa Clouds TV, anasema pamoja na kuchangia, lakini atahakikisha kampeni hii kila Mtanzania, mdau na mpenzi wa Clouds TV aielewe vizuri adhima ya ndugu zetu wa Amana kuhusu kutafuta wadau wa kuweza kuchangia. Tumpigie makofi sana. Lakini wakati tunaendelea, vyombo vingine vyote vya habari vikajitokeza. Ayo, Jambo, East African TV, ITV, TBC, Uhuru, Channel 10, vyombo vyote ambavyo viko hapa, ETV, wakasema na sisi tunaomba tuwepo ili Watanzania wote kupitia vyombo vyetu waweze kupata taarifa. Tuwapigie tena makofi mengi sana.
Baada ya kufanya haya, tukasema tuwafuate wadau wachache waliozaliwa Amana. Tukamfuata mtu mmoja, tukampigia simu mtu mmoja anaitwa Bwana Nasibu, yani Diamond Platnumz, ambaye huyu Diamond Platnumz anasema anytime mkuu wa mkoa, anytime nitafika Amana na kuweza kuendesha michango maalum ambayo sisi tuliozaliwa hapa tutairatibu. Tumpigie makofi sana naye. Na anasema siku mbili tatu hizi tutafanya naye mazungumzo kupitia Wasafi TV ili na yeye aweze pia kuwahamasisha wengine kwamba tukumbuke tulipozaliwa, kwa sababu bila msaada wa madaktari, wa manesi, wa vifaa tiba, wa miundombinu, pengine tusingalikuwa hapa tulipofikia leo.
Get in the know, come on and get with us. We